Jana bwana, tarehe 16 ilikuwa ni siku ya mtoto wa Afrika. Sasa akina mama katika pitapita zao wakakutana na mtoto maeneo ya Gongo la Mboto huko Ulongoni. Yule mtoto jicho lake lilikuwa limevilia damu kama vile mtu amepigwa lingumi usoni hivi karibu na jicho, afu jicho likawa linavilia damu. Nafikiri nikisema hivyo mnaelewa, mshawahi kuona mtu hivyo labda amepigwa hivi kwenye jicho pamefanya weusi chini ya jicho, pamefanya pa kijani. Nafikiri naeleweka. Sasa alafu akamwona yule mtoto ana alama kama za makucha usoni, yani design kama amefinywa, ameumia, mkono umevimba. Kwa hiyo wale kama kina mama wakasimama, wakamwita yule mtoto, wakamuuliza unaitwa nani? Mtoto akawaambia kwenu wapi? Mtoto akasema nani amekufanya hivi? Akasema shemeji ndo amemfanya hivyo, yani akimaanisha shemeji mke wa kaka yake ndo alompiga hivyo. Sasa wale kina mama kiukweli hawakukubali, wakaona kwamba huu ni uonevu ambao mtoto amefanyiwa vitendo vya ukatili hivyo vya kupigwa kiasi hicho, kama vile mtu mzima, mpaka kuvilia damu, mpaka kuwa na alama za makucha, mpaka mkono kuvimba. Hawakuweza kuvumilia, ikabidi wamuulize kwenu sehemu gani? Yule mtoto akasema kwetu kule nipo kwa shangazi. Ikabidi waondoke naye moja kwa moja mpaka kwa shangazi yake na mtoto. Shangazi yake mtoto ndo akanyoosha maelezo akasema huyo mtoto amepigwa na shemeji yake kama alivyowaambia, ambaye ndo alikuwa anakaa naye. Kwa baada ya kupigwa mimi ndo nikamchukua huyu mtoto kwao ni Kondoa. Mtoto huyu amekuja mwaka huu tu, Ramadhani ya mwaka huu ya mwishoni, ambapo kuna karibia siku ya Eid, ndo mtoto amekuja akitokea Kondoa huko nyumbani kwao, na inavyosemekana huyo shemeji alienda huko Kondoa, alivyoenda akamwona huyo mtoto, yeye na huyo mumewe ndo wakataka wakasema warudi na huyo mtoto huku. Kwa wamekuja naye, badala yake wameshindwa kukaa naye vizuri. Sasa wasikilize wakina mama ambao ndo walimuona na ndo wakafuatilia mpaka wakanipigia mimi simu na kuweza kufika eneo la tukio.
Mimi nilikuwa na safari zangu tu, nikawapishana naye njiani. Nilipopishana naye njiani, nilipomuona tu nikashtuka kwa sababu sura yake haipo kawaida. Yaani sura yake ina majeraha ambayo yalinishtua. Nilikuwa nimefuatana na huyo jirani yangu. Nikamuita mtoto, unaitwa nani? Akaniambia jina lake. Baada ya kumuuliza, nikamuuliza umefanyaje usoni, mbona umevimba hapa, macho yamepiga weusi, rangi ya blue, sijui kijani humu, nyekundu na humu. Ndio akaniambia hii nimepigwa na shemegi. Shemegi kwa nini amekupiga? Anasema nimechelewa kula. Nikamwambia umechelewa kula ndio akupiga hivi eh. Na humo shavuni una nini? Haya makucha nini na makucha hivi? Akasema mpaka kucha ingie mtu achanike, na maana tayari ni nguvu za ziada zimetumika hapo mpaka mtoto apasuke. Basi akaniambia na mkononi pia unaona nimevimba. Umefanyaje? Amenipiga hapa na hicho kisukumio cha chapati. Mimi nilijikuta tu natokwa na machozi. Yaani jambo liliniuma sana kama mwanangu. Nikamwambia jirani yangu, hii hali sio kawaida kwa mtoto. Huu ni uonevu na unyanyasaji kwa watoto. Tufanyeje? Nikamwambia siwezi kumwacha mtoto, lazima nimsaidie. Yaani ni lazima nimsaidie, siwezi kumwacha hivi. Tukamuuliza unaenda wapi? Akasema naenda huku juu sijui kwa nani. Naona kana anasema mimi nakaa na Mama Hasani, shangazi. Nikamwambia tupeleke kwa Mama Hasani ambaye sijui ndo shangazi yake. Akatuleta, akanatuuliza mnatufanya nini? Mnanipeleka wapi? Sasa mtanifuata mpaka saa ngapi hivyo? Yani sasa mnanifuata tu. Nikamwambia tunakufuata mpaka unapoenda, wewe rafiki yetu. Ni mbali mtachoka. Tukamwambia twende. Akatuleta mpaka kazini kwa shangazi yake. Alipotuleta kazini kwa shangazi yake, ndo tukaongea na shangazi yake, akasema na yeye ni tukio ambalo lilimshtua na lilimuumiza na yani halikumpa raha tokea siku hiyo. Na mpaka ikapelekea amchukue mtoto kutoka kwa huyo shemegi ambaye kamuumiza akae naye yeye. Ya shangazi alitupa tu, alitupokea vizuri na sisi tukaona ila aliwezi kuishia kwetu mikononi mwetu kwa sababu sisi hatuna cheo chochote, sisi wapita njia tu ambao tumeona bora tumuokoe mtoto kwa sababu kumuokoa mtoto mmoja tunaweza kuokoa watoto wengine 100. Basi shangazi alipotupa maelezo vizuri ndo tukaamua kukutafuteni ili tuje tuangalie hili swala tunamsaidiaje huyu mtoto katika mazingira ambayo ya nini ya unyanyasaji ambao amepitia.
Ni mtoto kakangu katoka mkoani, yaani huyo shemeji yake alienda kijijini, ndo akaja naye shemeji yake mke wa kaka yake. Yaani tuseme shemeji yake ndo alienda kijijini, ndo akarudi na huyu mtoto na mke, yaani mke wa kaka yake ka kiume. Basi amekaa kwanza kama siku mbili hivi, ilikuwa karibuni na sikukuu ya Idi. Wakaja wakatembea, nikamwambia Kakake basi mwache alale, akasema mwache kwanza atembee tembee, nitamrudisha kufanyaje, kukae naye kidogo. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi siku ile sikukuu wakaondoka. Haya, akakaa kama siku tatu hivi, yule mtoto akafanyaje, akaja. Alivyokuja kule kwangu, kakaka akamfuata, twende nyumbani. Akawa anang'ang'ania yule mtoto. Kumbe yule mtoto nahisi alikuwa anaona mazingira ya pale sio mazuri, kwa sababu kakake sasa anaenda kazini. Basi akawa analia, shangazi, utakuja kunichukua saa ngapi? Yaani muda huo nimetoka kazini kwangu. Unaona, napika sasa, nataka nimuogeshe, lakini mtoto analia, hataki kufanyaje kwenda kwa kakake. Aliondoka hata bila kufanyaje, bila kuoga. Si unajua mchezo wa watoto eh? Anaingilia hapa, anaingilia hapa, kachafuka kweli kweli. Basi akaenda huko siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikakutana naye. Nikafanyaje, nikaongea naye, nikamwacha. Nikamwambia sasa utakuja lini? Nikamwambia nitakuja, nitamuomba nani kaka ruhusa, alafu nifanyaje nije. Nikamwambia haya, hamna shida, nenda basi nyumbani saa hizi nikigizagiza, nenda saa hizi nyumbani. Akaniambia sawa. Basi kama hata haijapita hata siku mbili, basi naenda nyumbani. Nimefika tu nyumbani, kuna kijana mmoja, Masani, Masani. Nikamwambia yeye, fanya haraka unaitwa, mtoto yuko kule kwa Bibi Ashirafu. Yaani ndo anabadilisha tu nguo, nilitaka niingie bafuni, nilishindwa kubadilisha nguo. Basi kakimbilia huko. Kufika huko watu wamejazana, kina mama wengi wengi tu. Mtoto akapigwa, mtoto kumwangalia kweli mtoto, yaani aliumia sana sehemu za usoni na ana kucha nyingi tu sehemu za usoni. Nilipomwangalia mtoto vile, nikambeba nikaenda hospitali naye. Kwa kweli sikuwa yani na wazo hata la kwenda wapi polisi, maana nilichanganyikiwa. Nilikuwa na muadhibu tu, sijui kakosea, lakini sio kukuadhibu kwa aina hii.
Wazazi wake wako wapi?
Wako nyumbani huko sehemu za Kondoa. Hata jana kakake amekuja, yani ameshindwa hata kwenda kumsalimia. Anaogopa yani atamwambia twende nyumbani. Ni lawama ndiyo. Kwa sababu mtoto yani ameumia sana, hata ukimwangalia tu wewe mwenyewe yani jicho ile limeivi. Wewe mtu mzima tu ukipigwa vile yani huyo mtu sidhani kama utaongea naye.
Baada ya hapo tulipata nafasi ya kuenda kwa huyo bidada, huyo shemeji mtu ambaye alikuwa anakaa na huyo mtoto ambaye ndo alimfanyia hivyo alivyomfanyia. Lakini shemeji mtu alikataa, alidai kwamba yeye hajampiga jichoni. Alisema kwamba yeye amemwadhibu tu kawaida, hakumpiga jichoni. Hapo jichoni mtoto aliumia mwenyewe, kwa maelezo yake shemeji mtu anavyosema, anasema kwamba mtoto alijisaidia haja kubwa kwenye nguo, kwa hiyo alimpiga, lakini amekiri kwamba alimpiga na kigongo cha kusukumia chapati ambacho anadai kwamba alikuwa anampiga kwenye makalio, lakini mtoto alirudisha mkono nyuma, ndio akapiga kwenye mkono, mkono ukavimba. Lakini hata kama katika hali ya kawaida mtoto unampigaje na kigongo cha kusukumia chapati kwenye makalio yake? Mtoto mdogo kama huyu mwenye miaka 4, yeye shemeji anasema ana miaka 4, yani yuko hapo miaka 4 5 anachezea hapo mtoto. Amempiga na mpaka mtoto mkono umevimba. Umeona eh? Msikilize mwenyewe hapo akiwa anaelezea.
Nimemwadhibu kama mdogo wangu, hasa kule kwenye jicho mimi nimpige na mtakieni. Nimpige kwenye jicho.
Yeye mtoto ndo ambaye amesema na sio yeye. Tumetoka kwa shangazi kule Mama Hasani.
Mimi sijampiga. Sasa mimi ndo nasema ukweli.
Yaani
Yule mtoto mimi siwezi kumpiga jicho, na siku nimempiga ashaumia jicho. Yule mtoto anapampiwa tu na maneno ya watu wakubwa. Sio mdogo wangu mimi yule, na siwezi. Alinituma yeye mwenyewe, ndugu zake ndo aliniambia kwamba nije naye, na wala sio yule shangazi. Na wala alikuwa hajui kwamba mdogo wake anakuja huko. Eti huyo shangazi yake anakuja huko. Wewe dada, hivi nimpige yule mtoto mdogo vile mimi namtakia nini kwenye jicho, nimpige na nini labda?
Na yale makucha, ana makucha huku kwenye mashavu na hapa amepasuka.
Mimi ndo sikumpiga dadangu, si umenielewa ninachokiongea?
Karibuni.
Yaani sasa tutarudi anaelezea
Yaani ubaya yule mtoto mwenyewe anajielezea. Tumekutana naye hapo, umefanya nini? Kanipiga shemegi. Kakupiga na nini? Kinini cha chapati, kisukume cha chapati.
Nimpige huku na kisukumia chapati angekuwa hai yule.
Ndo hali alikuwa nayo ni mbaya, hali alikuwa nayo si nzuri, nasikitisha.
Mtoto mwenyewe kwanza yuko wapi?
Mtoto anasema
Si angekuja naye mmuulize hapa.
yuko kule kwa shangazi, yuko kule
Mbona
Shangazi tushaongea naye tayari,
shangazi naye.
akiulizwa mbele yetu anasema vingine huyo mtoto?
tumejiridhisha. Nani? Akisema mbele sana waogopa kwa sababu
shaogopa tampiga.
Sasa si anaogopa yule si mtoto.
unampiga. Lazima aogope.
Anaogopa hata mimi.
He, hata mimi wewe ushanipiga shemegi afu niseme nini?
Shakafuliwa.
Lazima
Yaani hata mimi.
Hadi yule mtoto anaogopa kuja huku, anakuogopa wewe, anamuogopa hadi huyo mumeo, anaogopa.
aogope. Kwa hiyo alompiga ndo huyu.
Ndio.
Huyu ndio shemeji yake. Na leo unajua leo siku gani?
Leo ni siku ya watoto.
Ya mtoto wa Afrika.
Yaani siku mbaya kabisa, mtoto anamajeraha utafikiri jambazi. Jambazi mwenyewe mbona anasubiria vile alivyo yule mtoto. Sio nzuri.
Sasa ninyooshe maelezo gani dadangu? Kama nilivyokuambia ndio hivyo. Nilikuja naye baada ya, yaani nilikuja kama leo kesho Idi. Sijampiga. Mimi sijampiga kwenye jicho. Yaani nilikuwa namwadhibu, nikaja nimemwadhibu kama mdogo wangu, nikamwambia lala hapo chini. Sio umeelewa dadangu? Akalala hapo. Mimi nikawa nafanya nini? Nimemaliza kupika chapati. Nikawa namchapa nini? Akafanya hivi.
Kweli umeona? Anampiga na nini? Alikuwa anamaliza kupiga.
Sasa alipofanya hivi ndo nikampiga nini?
Kwenye mkono.
Mkono. Akanambia shemeji naacha, usinipige.
Kijiti.
Nikamwacha. Huku kwenye jicho alikuwa ashaumia.
Afu uzuri ubaya wenyewe mtoto anasema.
Na ulikuwa unakaa naye wewe ulikuwa unaona kawaida tu yale makovu na mtoto anavotisha vile ulikuwa unaona kawaida.
Yaani shogangu mtoto kama yule hata ndani anakuweka. Sababu anajielezea.
Na sasa hivi sheria ziko wazi.
Anakuambia kabisa shemeji.
Hakuna mtoto ananyanyasika. Yaani sio mtoto tu, hata mwanamke wewe hapo ulipo ukinyanyasika, ukifika kwa vyombo vya sheria, mwanaume wako anawekwa mbaroni.
Hata huyu hapa mtoto umemwona? Huyu hapa saizi aje ampige hata huyu. Wakija kundi nzima hapa anaonesha alompiga huyu.
Kama ulivyomsikia shemeji mtu kwa maelezo yake, anadai kwamba yeye hakumpiga hapo jichoni, anavyodai kwamba mtoto alikuwa ameshaumia jichoni mwenyewe, lakini sasa mtoto anasema kapigwa na shemeji jichoni hapo, yani ameumia. Yani tena kwa sisi tulivyomuona tunaambiwa amepona, lakini hapo mara kwanza uso kabisa ulikuwa umevimba, alikuwa na majeraha mengi tu usoni, kwa sababu hata hizo alama alama za kucha huko usoni zinaonekana zimekauka, lakini anaonekana kwamba ni ana maalama, yani aliumizwa usoni. Kwa hiyo yani kitendo kama hicho kiukweli kwa mzazi yoyote au kwa mtu yoyote ambaye ana huruma na watoto na anapenda watoto hawezi kukivumilia kitendo kama hicho. Lakini shangazi anasema hakwenda polisi. Si unajua tena mambo sijui ndo ya udugu, sijui ndo nisemeje. Walichofanya tu ni kumpeleka yule mtoto hospitali na kupata matibabu na kurudi naye nyumbani. Lakini mkakati uliopo ni kwamba mtoto arudishwe nyumbani kwao, arudishwe kwa wazazi wake Kondoa, kwa sababu wazazi wake wote wapo Kondoa huko. Kwa hiyo alikuja tu huko kama kutembea kwa kaka yake na shemeji yake, lakini ndio hivyo mambo hayakuwa kama hivyo ambavyo alitarajia. Sana sana mtoto kaja tu kufanyiwa vitendo vya ukatili, mtoto kaja kuumizwa, ukawa mtihani juu ya mtihani.
Sisi tulikusana naye pale bondeni pale, tunaenda kwa kina hawa hapa. Maana wanakaa juu, sisi tunakaa bondeni. Tukaenda kuwasalimia hao, ndio tukakutana naye pale bondeni, mwenyewe anaendesha lingi. Ndio tukamkuta pale, tukamuuliza. Ndio akasema na nimepigwa na shemeji yangu.
Tunakikemea sana kwa sababu sisi wote ni wazazi, na mwanamke yoyote unayejua uchungu wa mtoto huwezi kumfanyia mtoto kitendo cha ukatili kama kile. Kila mtu anajua thamani ya mtoto, na sasa hivi sheria ziko wazi, zinalinda haki za watoto na kila kitu kinajieleza wazi. Na tunapofanya hivi, tunafanya hivi kama fundisho kwenye jamii yote, popote pale ambapo watoto wanakuwa wanafanya vitendo vya ukatili kama hivi, jamii isinyamaze wala jamii isikae kimya, wala tusiogopane.
Watu siogopane.
Vyombo vya sheria viko wazi kulinda usalama wetu. Kwa hiyo tuwapende watoto wetu, hata kama mtoto hujamzaa wewe, hujui atakusaidia nani. Unaweza usimzae wewe mtoto, lakini kwa baadaye akaja akawa msaada mkubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunachosihi tu watoto tuwapende na tuwalee, hata kama pewa mtoto wa kumlea, mlee kama mwanao. Hivyo yani.
Ya, siku ya mtoto wa Afrika.
Ya, leo ni siku ya mtoto wa Afrika leo. Ya, ndio maana tumeguswa kama wazazi.
Yaani mmekuwa kama shujaa, si ndio?
Mke wa nguvu.
Mmeamua kumsaidia mtoto.
Ya, tumeamua kumsaidia mtoto kama wanawake.
Ni hapa tunakomaa, kesho kutwa tutajibu kamili,
Tutasimamia kila kitu.
Tunapambana.
tumeshaondoka.
Na lazima arudi.
Tunataka jibu kamili.
Arudi kwa wazazi wake.
Wazazi nao jamani tunajisahau. Mtoto unaongea hata kwenye simu, ukishampeleka sehemu ndio umempeleka.
Na kwa
Ama mnamsalimia hata kwenye simu, naomba niongee na mwanangu, naomba hivi.
Yaani
Sasa mtoto kaenda mjini basi ndio umemaliza tena.
kenda mjini mazima.
unajisahau. Na kwa mtoto kama yule pale bado ni
Tusijisahau jamani wazazi.
Haipendezi.
mtoto mdogo, anahitaji bado malezi ya baba na mama. Mapenzi kwa mama, bado ni mtoto mdogo, anahitaji mapenzi ya mama yake. Kwa nini usikae na mwanao?
Afu kiangalia bado mdogo.
Unampa mtu akakae na mwanao, wewe uko wapi? Una shughuli gani?
Yaani
Wewe unatakiwa umlee mtoto wako, umpe mapenzi, umpe na maadili. Hayo yote asingemkuta mtoto kama huyu. Kwa hiyo iwe kama fundisho kwenye jamii. Tujifunze kutokana na makosa. Mtoto wako kaa naye, mlee mwenyewe mwanao, shida, raha, tabu, utakula naye.
Yaani kama Masasha mtoto wake aendi kwa mtu. Huyu hapa. Yaani aendi, yaani anakaa na mtoto wake mwenyewe. Aendi kwa pambana naye mwenyewe, shida haraka la tembele kama nini kuna mtoto wake.
anapambana naye, hataki shida. Mtoto sio mpaka, yani mtoto sio lazima mpaka wa kumzaa mwenyewe. Mtoto hata akiwa mwenzako ni wa kwako.
Yaani
Sisi wana mama tujifunze kutokana na makosa. Haipendezi.
nani sisi hapa tunaahidi, tunachukua yani kwa siku mara tatu tuko hapa ya kuchunguza mtoto kaondoka hajaondoka. Yaani mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana, jioni. Mpaka mtoto kaondoka na sisi tunapumua fumu.
Mpaka kieleweke.
Mpaka kile yani akae ndio sasa ajijue kabisa huko ndani alipo.
Na hajajua sasa hivi aliyopo madarakani ni Mama Samia ambaye ni mwanamke ana uchungu kuliko hata yeye mwenyewe.
Kuliko hata yeye.
Kwa hiyo sheria ziko wazi, sheria zinasema kuhusu mtoto uishi naye vipi, ukimfanyia ukatili, Mama Samia akakwambia mimi ni kijana, mimi ni mama, wewe ni kijana.
Zinatulinda na watoto.
Ukinizingua tutazunguana.
Kikubwa tu mimi nafikiri jamani, unajua kuna watoto watundu. Afu unajua mtoto mdogo tu miaka 4 5 bado ni mdogo, 6 bado ni mdogo, hata 7 bado ni mdogo, hata 8 9 10 yani ni mtoto mdogo tu. Yani na ukishajua mwanao ni mtundu, kwa sababu kuna wale watoto ambao ni watundu, au yule mtoto ambaye bado hajajiweza mwenyewe kujisaidia, pengine anajisaidia kwenye nguo au bado anataka akijisaidia asaidiwe, labda kunawishwa na nini. Mimi nafikiri ni vizuri watoto tukaendelea kubaki nao wenyewe nyumbani, wewe mzazi kama mzazi. Lakini masuala mtu kaja, nimchukue mwanao niende naye, nimchukue mwanao sio nikamlee, sio nimchukue mwanao niende naye Dar es Salaam. Jamani, watu sio wa kweli, hawawezi kuvumilia. Weka raha za mwanao utazivumilia wewe mwenyewe, lakini wengine huwa hawawezi. Matokeo yake ndio wanakuja kuwapa watoto mtihani kama huo, wanakuja wanawapiga watoto, wanawaumiza, inakuwa ni tafrani tu. Kwa hiyo ukishajua kama mtoto wako ni mtundu sana, kuna wale watoto ambao ni watundu, kaa naye mwenyewe mwanao. Mtu mwingine ataona ni karaha, atampiga kama hivyo, atamuumiza. Lakini mwenyewe ukikaa naye mwanao utajua umtreat vipi. Huwezi kumpiga mwanao kama hivyo mpaka ukafanya jicho livilie damu, au mtie mtoto wako makucha usoni kama hivyo, mjeruhi kama mtoto kaparuliwa na chui. Jamani, tukaeni na watoto wetu. Dunia imebadilika, watu wamekuwa na roho za utofauti kabisa. Watoto wanafanyiwa ukatili, wengine mpaka wanapoteza maisha, wengine wanapata ulemavu kwa sababu tu ya kumpa mtoto wako mtu mwingine akulelee. Tusifanye hivyo. Kama mwenyewe upo, Mwenyezi Mungu amekupa uhai, amekupa nguvu, kaa na mwanao. Usiache kutembelea katika YouTube channel ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.